Sio mimi. Sio, sio mimi.
Siwatu. Nini? Umeota ndoto mbaya au?
Mazoea. Mazoea Dani. Mazoea anataka kuniua.
Mazoea? Haiwezi kukua bwana. Sikia nikwambie, hiyo ni ndoto tu na haiwezi kuwa kweli. Naomba ulale, kesho asubuhi tutaongea vizuri sawa mdogo wangu? Mtulie. Njoo tulale. Tulia basi, njoo njoo njoo. Nakukumbatia ulale sawa?
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzil al-azizir rahim. Litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum mukmahun. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Wa sawa'un 'alayhim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innama tunziru man ittaba'a adh-dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin.
Mama, naona.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Sadaqallahul azim. Unaona vizuri eh?
Naona vizuri.
Kweli?
Kweli kabisa.
Hizi ngapi?
Hizo tano.
Hizi
Tatu.
na hizi?
Mbili.
Mashaallah. Takbir. Ndugu zanguni, tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Napenda kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kwamba tunapokuwa na matatizo tumkimbilie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo mwingi wa rehema na Mwenyezi Mungu ndo daktari. Tusikimbilie katika vitu vingine visivyoeleweka. Mmenielewa ndugu zangu?
Kweli kabisa shehe.
Haya, endelea sana kijana.
Asante sana.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia. Moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu.
Mama, mimi na safari zangu ujue. Tuongee ili mimi niwahi.
Koma wewe. Ulikaa tumboni kwangu miezi 9. Licha ya kunichosha, lakini sikuweza kukutoa kwa miezi 2. Nilivumilia mpaka mwisho. Mtoto jishikilie. Na ndevu zako hizo naweza nikakupiga na usinifanye chochote.
Basi mama yaishe.
Sio Aisha tu, na Mwajuma pia.
Da. Sawa.
Sisi tumeenda kwa mtaalamu na mtaalamu amesema njia ya pekee ya kumsaidia huyu ni sisi kwenda kuomba msamaha kwa yule binti aliyebakwa. Hakuna njia nyingine.
Oya Mabuti, kwani ulimbaka nani?
Anaitwa Siwatu.
Si watu? Wewe si watu na dada zake, mmoja anaitwa Hanifa, mmoja Mazoea. Kumbe ndo ulombaka mdogo wake na Hanifa. Mabuti! Mabuti!
Kwani unaijua hiyo familia?
Mama, mimi nafanya kazi na Hanifa, dada yake na Siwatu, na ni rafiki yangu wa siku nyingi sana. Mama, huyu mwanao kashaniharibia. Kwani wewe mwanangu umeshindwa kwenda hata kitambaa cheupe mpaka uende kumbaka mtoto wa watu asiyekuwa na hatia?
Huko kitambaa cheupe kuna nini?
Mimi sijui. Yaani sitaki kabisa kushirikishwa. Yaani sitaki kuharibu urafiki wangu mimi na Hanifa. Sitaki mama.
Sasa tunafanyaje?
Wakati unaenda kubaka kunishirikisha. Na wewe unapomaliza tatizo lako usinishirikishe.
Kwa hiyo ulitaka akushirikishe ili mkambake wote? Acha ujinga wewe. Kwa hiyo huyo Hanifa na mdogo wako wa damu bora nani?
Mama, huwezi kunielewa. Yaani wewe mama huwezi kunielewa. Hata nikueleweshe vipi huwezi kunielewa.
Nakuelewa baba. Wewe una roho mbaya. Yaani muonekano ni upole wa mkoani, ila tabia zako ni bongo Dar es Salaam. Mshenzi wewe. Haya, nenda mwana kwenda, tuone matatizo yasikukute. Unaniangalia nini na wewe baba mjamzito? Naona kabisa unakaribia kuanza kliniki ya wajawazito.
Wewe vipi, unalia nini?
Mama mkubwa ametia simu yangu kwenye maji.
Kwa nini?
Mimi sijui. Ni chuki tu na lomba yake, mimi hata sijamkosea kitu.
Shikamoo mkubwa.
Marahaba. Huyo mshenzi analia nini?
Kubwa, ni kweli umetia maji simu ya Mazoea?
Sijaitia maji, bali nimeiweka kwenye maji.
Kwani amefanya nini?
Si umuulize huyo hapo.
Yeye amesema kwa sababu unamchukia na una roho mbaya.
Yaani mimi namchukia yeye? Kwa kipi hasa alichokuwa nacho? Na kama ningekuwa namchukia huyu mpaka leo asingekuwepo. Maana mimi ndo nimempokea wakati anazaliwa huyo. Kama ningekuwa sikataki si ningegaziba kwa pumzi kakafa.
Mamkubwa, kwani shida nini? Yaani tatizo ni nini mpaka ukafikia stage ya kumwekea simu yake kwenye maji?
Wewe Mazoea, mwambie dada yako. Ni nini kilichosababisha mimi mpaka mimi simu yako kuitia katika maji? Umeona mambo eh? Umeyaona? Umeyashuhudia kwa macho yako. Sasa nisikize nikwambie.
Yaani hapa siutoi mguu wangu mpaka nihakikisha mazoea yanaenda kwa baba yake.
Sasa wewe ametoka wapi?
Yatatokea hapa hapa na wewe usinivuruge akili yangu. Yule mshenzi ameunguza mboga kwa sababu ya kuchezea hiyo simu. Namuuliza ananipa majibu yasiyoeleweka. Na ana bahati kwa sababu simu na moto vikukutana ni bomu. Yaani ningeiweka kwenye moto.
Lakini mama mkubwa, wewe ungekaa nayo tu simu yake, kwani umemtia sala? Ungebaki nayo yani mpaka ukaenda kuweka simu kwenye maji ili iweje?
Ehe. Nikae nayo nipige nayo picha au? Ah, nipelekeni polisi mkanishtaki.
Shaanza ni mdomo tu.
Ah, nimeanza eh. Na kwa taarifa yenu nitawanyoosha. Wewe ndiye na wewe mwenzio mkatika masikio ng'ombe nyie. Nyie mnanichukulia poa eh? Mnaniona hivi hivi eh?
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia. Moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua, mchana najificha kivulini. Nacheka kwa watu, ila roho iko safarini. Nimejifunza kusimama hata upepo ukinipiga. Maumivu ni mwalimu, yamenifanya niwe siga. Sitajieleza sana, ila nitasonga mbele. Kwa kila jeraha moyoni najijenga upya pole pole.
Mjomba, mjomba umetazarau unajua mjomba, juzi umekula koba juu pale. Umeshinda hata kunipata 10,000 mdogo wako nijikize mahitaji yangu mjomba.
Sasa nikuge wewe umekula wewe nimekula mimi.
Licha hivyo mjomba, tuliongea nini mimi na wewe mjomba?
Afu mdogo wangu sio kisa tuna kama maskani unatoa kitu unavuta sigara naona unajikuta msela. Nikupe kama nani mamako mwenyewe kakataza kutembea na sisi. Yaani ndo vile tu mwanangu tunakupa visa. Ah ah. Hii mtu mzima ashi.
Ashi, ni kweli unaona?
Yes, naona. Tena naona vizuri kabisa na ndio maana nimekuja maskani kwa pai.
Ta kweli Mungu mwanangu anatenda kila kitu mwanangu maisha ya kibinadamu. Wasitu tunakesha tunakuombea ujue mwanangu. Huku Biblia, huku msaafu ndugu yangu muda wote mimi nakuombea sema ndugu yangu nimeshindwa hata kuja kukuona mwanangu, si unajua maisha yetu ndugu yangu. Angai angai huku na kule. Sema nini ndugu yangu? Oh, mimi nilikuwa nakuombea ila mguu tu umeshindwa kuja mtani kwako kuja kukuona. Kwa hilo ndugu yangu mimi naomba unisamee. Ah ah, kushi mtu mbadi, jitu baya. Oa kidali kimasisele hiki. Kidali fantomu hilo mjomba wangu nikingana viwanja unoma huyo. Asa kumbe vipi?
Kushi vipi mbona kinyonge?
Mabuti amepatwa na matatizo. Uchawi upo wanangu.
Kuna nini tena?
Mabuti ana mimba.
Hii oa kushi sema news cheketue mwanangu. Hiyo mada katika unavyoibeba mwanangu umeibeba vibaya. Hebu rudia tena maisha ya kibinadamu.
Kwani mabutu hapo wangapi? Kwani kuna kike pia au?
Mabuti huyu huyu tunamjua wote ana mimba.
Ushe, yani imekuwaje tena? Kuna sayansi mpya au?
Mabuti alimbaka si watu.
Yaani si watu huyu huyu mdogo wake Hanifa?
Ndiyo, huyo huyo.
Da. Mabuti kama kafanya hivyo kazingua mwanangu. Kakosea sana. Yaani si watu mtoto mdogo yule mashangingi yote aliyojaa mtaani kashindwa kula kaenda kukila kisiwatu kile mwanangu. Ah, kazingua.
Kwa hiyo hapo msaada wake ni kwenda kuomba msamaha kwenye ile familia.
Oya, kwa hiyo maisha ya kibinadamu mabuti mwanetu umemjenga kibente nini kitumbo mbele uongo. Ana mimba kweli au unatucheketua mwanetu?
Oya, kweni serious basi. Matatizo yamemkuta mwanetu ujue. Hapa tunatakiwa tujue tunamsaidia vipi.
Tunamsaidia we na nani? Sikiliza we. Mimi msinihusishe. Mimi ndo kwanza nimepona. Msinihusishe. Na tangu mimi nimepata matatizo mtu pekee alokuja kuniona ni Cheusi tu. Kwa msinihusishe kwa chochote wanangu. Labda akijifungua nihusisheni, nitapeleka Pampers na maziwa.
Wanatucheketulia ujue stori za maskani chakula mjani.
Sasa unacheka nini na wewe?
Oya, vinachekesha lazima nicheke.
Hata mimi mwenyewe nacheka baba.
Oya, hii huu vipi naye? Anatuelekeza mwanetu kabebeshwa mimba. Ina miezi mingapi tuelewe tujue. Tuandaandae leso unajua vipempasi sijui nini tumpeleke leba katoto.
Hali imeisha hilo.
Hodi.
Karibu. Shikamoo.
Marahaba. Samahani, nimemkuta Mazoea.
Hapa Mazoea hatayo.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia, moyo wabeba.
Shikamoo.
Marahaba, karibu. Si watu. Nenda kalete kistuli akalie mgeni.
Hapana mama, na haraka kidogo, tunaweza tu tukaongea hivi hivi.
Sawa, hamna shida babangu, na nakusikiliza.
Mamangu samahani sana. Kwa majina mimi naitwa Masudi. Ni mpwa wake marehemu mwenyekiti. Pia vile vile ni kaka yake mchizi wa kwanza kabisa. Kwanza kabisa kama inavyojulikana, mpwa wangu ameuawa na kesi yake bado inaendelea mpaka pale ukweli utakapokuwa umefahamika. Bi mkubwa, na katika uchunguzi wa awali na majibu sisi tuliopewa kama familia inaonyesha kwamba mjomba wangu alikuwa na mahusiano na Mazoea, na isitoshe hata Mazoea mwenyewe ana mimba ya mjomba wangu, na inavyoonekana kwamba Mazoea alikuwa na mimba ya kwanza ikatoka, na kwa sasa ana mimba nyingine tena ya pili.
Kwa hiyo marehemu mwenyekiti alikuwa anatembea na dada yangu.
Ehe baba, hebu rudia kidogo.
Mama, Mazoea na mtoto wetu, na hata hivyo nimekuja hapa kama familia na nahitaji kuongea na Mazoea.
Mamkubwa, kwa hiyo Mazoea anatembea na watu wawili kwenye familia moja.
Unamaanisha nini?
Baba, Mazoea hapa hayupo. Na nakuomba babangu usiongeze taarifa nyingine, maana hizi taarifa ulituletea ni nzito. Ukiongeza taarifa nyingine tu babangu utakuja kuniua. Kwa hiyo nakuomba tafadhali uende. Sio kwa ubaya, ni kwa nia nzuri tu.
Sawa mama, nimewaelewa. Naomba mimi niwaache.
Sawa baba, karibu sana. Wewe. Kwa hiyo ulikuwa unataka kulopoka na hilo domo lako hapa? Ulitaka kumwambia kwa Mazoea alikuwa na mahusiano na mtu na mjomba wake, si ndio? Si watu mdomo huo wewe.
Basi aishe. Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Tumsubirie sikujua arudi. Unaongea tunafanyaje? Kwa kulopoka ulikuwa una uwezo wa kuniuliza tunafanyaje hapa? Si unataka kuyamwaga hapa hadharani? Lione kwanza.
Hanifa.
Ashi.
Mambo.
Poa, vipi maendeleo?
Safi, sio wewe.
Niko poa, mama jambo.
Jambo, nimetoka kumsindikiza.
Kwani ndo ameondoka leo?
Yes, ameondoka, kwani hajakuaga?
Ameniaga lakini sikutarajia kama siku yenyewe ndo leo.
Ndio hivyo, ameondoka leo. Vipi, unaelekea nyumbani?
Ndio, naenda nyumbani.
Sawa basi nikusindikize.
Yaani wewe unisindikize mimi nyumbani?
Ndio, ila sifiki kwenu maana najua mama mkubwa wako kama simba.
Sisahau ile siku na mama yangu alivyopigana pale. Ah, ilikuwa hatari. Ah,